Hello, my country people, my world, oh my everywhere people. This is Director J. Kama kawaida na huwa tunasema ni shukran. Kabla na pia tukimalizia, shukran sana guys for your love, support and everything. You've been so good, so wonderful and so true kwetu sisi wote. Guys, niliweza kuwatakiwa masaa ya sitaambia, but ni, ingia karibu.
Good morning, Jay.
Niko poa.
Hauko poa.
Niko poa
Hata uso yako haionyeshi uko poa.
bana. Hii familia yako wewe niambie unataka tufanyane nini nayo?
Pande gani?
Hii familia yako unajua tu pande yenye naongelelea.
Kuna wazazi, kuna bibi zote wawili, kuna Kamacha, kuna Mama Gift.
Sasa nikuulize, nakuuliza tu kitu.
Unajua nilifanikiwa by the way.
Kwani nimekupigia simu nikakwambia nini? Nimekwambia nini? Nimekwambia ni nani niko na shida naye? Usikuje hapa kuniakitia ati uko hauelewi kitu nakwambia. Na kama si wewe sahii ningekuwa huko. Na mimi wacha nikwambie, hii kesi ya kina Mama Gift na nani, hawa wanakupeleka kama wao.
Acha kwanza nikuombe msamaha.
Juu nyinyi mnapelekana kama familia. Ikifika ni kwangu mimi, mnanipeleka vibaya.
Acha nikuombe msamaha. Acha nikuombe msamaha. On our behalf.
But utamuombea msamaha mpaka lini?
Hmm?
Mtu anakuja hapa anavalia kama horia, anaanza kuniambia ametoka Biafra, sijui mume wake ako sijui ni Kitale ama ni wapi. Oh, sijui amemwacha bibi watatu amekuwa wakati amemuoa.
Je, acha nikwambie. Sisi ni wanaume. Sawa?
Sisi ni wanaume.
Unajua yenye imenikumba.
Sisi ni wanaume ndio, lakini bro.
Hmm? Unaona tu yenye inaendelea tu na kunikumba kwa maisha yangu.
But wewe ni kama unaifurahia.
No, I'm not a Jane. Si J hata kidogo, nakwambia mi naumia.
Unaenjoy bwana. Acha nikwambie Albana, acha nikwambie.
Hmm? Hmm?
For real.
Sasa hakuna haja tumrudishe huko ndani tena. Sasa maneno ya kumrudisha huko itakuwa sasa ni kama na mimi sitamfuata tena. Hmm?
Ndio mzuri.
Hmm.
Juu sometimes you have to respect other people's property. Ama houses.
Kuna kitu yako alivunja tena.
Acha hakuvunja.
But alikuudhi, alikuharibia roho yako, alikuharibia siku yako.
Hakuja mimi siku hata na ubaya. Unaona? Amekuja hapa amenivalia kama warrior.
Na hizo manguo ametoa wapi?
Oh. Sasa wewe ndo unafaa umuulize.
Niko na yeye kwa nyumba 24/7. Hizo manguo sijaiziona. Hata nimeshangaa. Hmm? Ukiniangalia hivi unaona venye nimekonda. Hata sasa nimetoka kudungwa masindano. Eh? Kila siku lazima nipokee 3 3 3 sindano tatu. Hmm? Zimeniingia already, zishaniingia.
Sasa
Mimi hata ukinipigia hii simu ni kama kuniongezea stress. Unaona hata sauti na bado ile baridi ilikuwa imeniingia kwa kifua bado haija nini. Mimi hata nafaa niamke sijui ni kama saa 5, saa 6. Maneno mengine ndio hii. Sasa huyu Kamacha nifanyie nini? Hmm? Nifanyie nini mimi? Hmm? Alikuambia nini ingine? Alikula okay, isipokuwa hiyo alikuwa na harassment aina gani?
amekuja hapa akasema oh, anaitwa sijui Halima, ametoka Isili Biafra, sijui bwana yake hizi zote zilikuwa acting. Kuja hapa hivi aniambie ati ndio apate chance ya kuingia hapa. In short, mimi nishapatiana nini restriction order kutoka kwa gate huko na plot. She's not allowed to enter here.
To enter here, but nini, kwa nini? Kwani kwa nini alikubaliwa? Kwa nini mlikubali? Kwa nini si ungeambia nini mambo ya ungeambia soja?
Si mambo na kuuliza.
Hmm?
Si alikuwa amejifunga mpaka kavaa macho ine. Alikuwa amejifunga kama Muislamu ameoleka saa hii.
Na okay, akajifanya anakaanga huku. Yaani ama aka nini akadaisha kuna mtu anataka kuona mwingine.
Alikuja akasema anataka kuniona, kuna ame direct tu hapa na rafiki yangu fulani anaitwa Madi.
Oh my God.
Ati kuja hapa aniambie oh sijui nini. I don't know. Mimi ana hiyo kitu me.
Hmm? Watu wanataka kuniua. Jay, this one has been too worse. Very, very not worse. Even more than worse.
That is your family bro. And no, kupigia.
Simu nikienda polisi. Ukaniambia nipe dakika kidogo.
Okay, let me rectify.
So tell me what.
Acha nimpigie nisikie pia yeye anasema nini. Nataka kusikia pia yeye anasema nini. Hebu endelea, ulikuwa unasema? Before nimpigie. Nataka kumuulizia kitu najua. Kitu ya kwanza imeniambia alikuwa na ya Oria. Of which sijaiona. Alikuwa ras. Kiasi ya kwamba ulikuwa unataka hata kumrudisha huko kwenye nilimtoa tena. Na hata siku mbili hazijaisha. Hmm? Okay. Wewe ni mwanaume na ni mwenye utu, tuseme hivyo. Umefanya vizuri kuniita kwanza before you take action. Juu hata hiyo ni kama kuniumiza tu na bado mwili yangu bado haijachukua nguvu. Unanielewa je? Hmm? So hii maneno tutaimaliza hivi. Acha niongee na yeye. Na niko na issues mingi sana na yeye huyu mwanamke huyu. Acha sasa hata nimuite. Niko na issues mingi sana na yeye. Bro, cool down. Acha ukasirika.
Mimi sijakasirika. Hebu tuwekee loud tusikie kama unaongea na yeye ama pia unajifanya hapa.
Hello?
Nasikia?
We, Mama Zawadi.
Hebu tuone kama una
Ulikuwa umekuja kwa director kufanya nini?
Hebu tuone kama weka loud speaker.
Hmm? Nakuuliza. Ulikuwa umekuja kwa J kufanya nini?
Nilipitia hapo jana.
Mm.
Nilipitia hapo jana.
Mm.
Juu hao watu ni waliniwekea vitina. Kwanza director ndiye alikuwa ananiambia madhe sijui endea polisi sijui nini nini. Na mimi nilipitia hapo ndio nimkonfirmie kana kwamba nilitoka ndani.
Nakuuliza ulipitia kufanya nini? Na alafu nasikia ulikuwa sijui umevalia sijui kama horia, siku hizi umekuwa horia.
Kwani nguo ziko na shida gani? Si nguo ni nguo tu.
Wewe uko na wazimu gani wewe? Ulikuwa umejifunika macho kwani hujaoleka wewe? Ulikuwa umejifunika macho ya nini?
Na mbona
Eh?
Juu baba salikatazanga nisiwahi ingia hapo kwake, salinikatazanga nisiwahi ingia hapo kwake, na mimi ilikuwa lazima niingie nimuonyeshe kana kwamba nilitoka ndani. Juu furaha yake alikuwa anataka kuona kama naumia nazidi kukua hapo ndani.
Kwa hivyo uliingia kwa plot yenyewe kama wewe ni mwizi. Na kama ungeuliwa?
Nilipelekwa paka na soja paka kwa director paka hapo ndani.
Mm. Mm.
So hivyo sikuwa kama mwizi, nilipelekwa ndani wenyewe.
Alikuja na identity gani? Ulikuja hapa kama nani? Kama Halima. Halima ni wewe?
Haina shida, Halima ni jina ya mtu, kwa hivyo naweza kuwa kwani nguo nikinyike kila
Alikuja kama Halima.
Na identity fulani.
kitu yangu kwa ukijua.
Na unajua ni fake, na ndio maana nakwambia naenda ndani kuripoti huyu mtu.
Peleka ujinga na huko. Ona, kwani unataka kunijua zaidi, kwani mimi ni wa kwenu?
Mm?
Unasikia? Huyo mtu hata si hayuko apologetic, hayuko.
Najua ukako juu ya vitina, endelea kuweka vitina vitina vitina, lakini wacha nikwambie vitina zako hakuna kwenye zitafika.
Kamacha.
Mimi na Baba Zawadi sisi tunajua penye tumetoka.
Kamacha.
Yes, my love.
Nakwambia hii kitu yako imekuwa too worse.
Saje babe?
Hmm?
Umekuwa aje babe?
Nakwambia umezidi.
Wewe fanya hivi babe.
Yaani hata siku mbili hazijaisha. Nimekuja kukutoa nikiwa mgonjwa. Siku mbili hazijaisha.
Babe fanya hivi.
Ile hasara nilitumia huko kukutoa ujui nilikutoa haja na unajua ile niko down. Eh?
Babe fanya hivyo, wewe kuja kwa nyumba tutaongea. Mimi najua tu hapa hakuna kitu ya maana itasoloviwa jamani wa fitina.
Hakuna kitu naongea. Okay, fanya hivi. Fanya hivi.
Sasa amekuita tena kuongezea vitina zingine, haina shida. Amwambie akutie kabisa hapo
Anakuambia sikiza kwanza.
Hawataki kuona ukiwa na amani. Banajua niko mgonjwa, baada anakuita kuongezea vitina zingine kuongeza zaidi.
Anakuambia sikiza kwanza. Sikiza kwanza.
Lakini washindwe.
Sikiza kwanza. Before tujui mambo ya DNA, juu nataka kufanya ile kitu, nataka kufanya yani kitu precise, yani jue ile kitu nitakuwa nafanya nitakuwa na surety of what I'm doing.
Kwani DNA iko na shida gani?
Nataka nyamaza, nyamaza.
DNA iko na shida gani?
Mimi ndio mwenye nyumba. Nataka uniitie huyo jamaa akuje na hiyo Uber, huyo shemu wa Uber.
Shemu, kwani hujui Shemu? Shemu si ni ule customer wetu ule wa Uber mwenye unaniambianga ni babake.
Nakwambia umuite ukuje na yeye.
Ndio nauliza, kwani wewe hujui Shemu?
Mm.
Shemu anaparkingi pale Eastgate. So anapata anaparkingi pale Eastgate Mall hapo tukiingia tukienda kwa nyumba. So namjuanga sasa nikichelewa tuende unaniambianga ni bebe.
Okay. Nimekwambiaje? Mimi namuhitaji hapo. Sijui usitaki kujua kama anatubeba ama nini ama kunaendaje ama kunaendaje. Mimi namtaka hapo na huyo Masi mwenye si unaelewa venye alikuwa anasema.
Nafaa basi mwende mtoe Masi ndani. Juu mimi niliwacha Masi tuliwachana akiwa ndani ya selo na wenye walimpeleka huko si wanafaa waende wamtoe huko.
Ambia shatoka.
Sasa mimi ndio nitaenda kutoa Masi. Na Masi kuongea hizo stori zote ni venye alikuwa amelipwa na kina Mama Gift. Hiyo ni kitu yenye nilikuwa najua. Kwa sababu hata mwenyewe unajua Shem. Shem unamjua kama customer wetu, kama sisi ni customer wake.
Okay, ati alikuwa amelipwa na?
Si walikuwa amelipwa nao kina Mama Gift. Sasa Masi ndiye aanze kusema sijui ati mtoto sijui ni wa Shem sijui nini nini. Hiyo miaka yote mbona hajai sema kitu kama hiyo? Si mnakuanga naye mnafanya kwa nyumba naye, mbona hajai kuambia?
Okay. Kwa hivyo hata ile nini ya Busia, kwa hivyo hata yule jamaa wa Busia ni kulipwa.
Haina shida Baba Gift, ile kitu yenye iko.
Hmm?
Ile kitu yenye iko, mimi najua tu hizo zote tu ni hizo tu ni vitina zenye ambazo nawekwa, lakini kama utafuata vitina ni sawa. At the end of the day mimi siwezi kuwa loser. At the end of the day mimi sitakuwa loser. Kama wanakuambia hivyo, wao ni kama hizo ni vitina unawekwa wewe.
Okay, huwezi kuwa loser.
Mbona wanakuweka vitina?
I'm telling you wewe ndio utalusi wewe. Wewe. Wewe.
Wewe
Na huyo jamaa nakwambia huyo jamaa, huyo Shem nataka kumuona leo huyo.
sawa basi utamuona, so unajua penye anataka.
Umpigie simu akuje, kuna mahali nataka anipeleke. Umuite hapo, namtaka hapo saa hii.
Sawa basi, sio pitie pale kwa stage yake, sio pitie hapo Eastgate utampata.
Mimi nimuende.
So pitie hapo.
Mpigie venye unampigianga. Kuna story niko nayo na yeye.
Haina shida Baba Zawadi, kama amekwambia hivyo, mimi najua hizo story zote ni Jendi anakwambia juu afurahiangi, lakini hata kama afurahiangi ajue leo ni kwangu, kesho ni kwake. Na mimi siwezi bishana na Je, siwezi bishana na Je. Mwambie kwangu yeye ni kitu kidogo sana.
Yaani unaona ji venye ametusaidia. Unatoka.
Amekusaidia kukusaidia na nini? Wewe amekusaidia na nini?
Mimi amenisaidia.
Amekusaidia na nini huyu Je?
Kwa njia nyingine amenisaidia.
Oh, sawa, kama amekusaidia mimi hajai nisaidia.
Amenisaidia, singejua kama kuna mtu wa Busia, singejua Shemu Auba, singejua hiyo maneno yote, hiyo nini mlikuwa, singejua hizo vitu zote.
Wacha hata kando, mimi atakwambia. Wacha hivyo venye amekwambia wa Busia, akakwambia wa Uba, mwisho atakwambia wa Mombasa, mwisho atakwambia Mchaina, watakwambia wengi zaidi. Wewe kama utaendelea kuwasikiza, utaendelea kuwasikiza.
Fanya hivi, huyo Masi na huyo Dere.
Sasa basi ndani basi akuja atoe ushahidi yake.
In the next 1 hour niko hapo. Na hapa kuna shida hapa.
Baba Gift.
Hapa kuna shida kubwa sana.
Acha nikuulize, wewe ulikuwa na mipango gani ukienda? Okay, ni sawa, obvious.
Yaani
Angekaa ndani kabisa, ni sawa. Lakini nikuulize, hukumpatia hata restriction kidogo ukamwambia you have to do this and this and this ukishatoka hapa ndani?
Hakuna kitu sijamwambia. Hakuna kitu hata kidogo sijaimwambia huyo. Nimemwambia atulie kwa nyumba kwanza, hii maneno ipite. Tumalize hii maneno yangu na yeye nini na Mama Gift. Naona hata wazazi wamekasirika wameenda. Kuwaita tena huko itakuwa balaa. Na unajua maadhe. Si hata wewe umemwona. Umeona venye wako.
Lakini your mama ako na right ya kwenda hata achukue break. Juu for real.
Mimi hata kuna wakati nafikiria naona ni kama tulimpatia wakati mgumu.
Sasa unafikiria unaona ni kweli.
Kama hii kama huyu ndio nini huyo kama ache huyu sasa huyu.
Bro, me have tried my best kukusaidia ama kukuwa on your side, kujaribu kukufungua macho.
Mimi sikatai umenisaidia Jay. Sikatai umenisaidia.
Lakini mbona saa hizi ni nini unanizuia mimi? Cause mimi tukiendelea na yeye hivyo, mimi sikublame, that's why nimekuinform tu mapema nikienda.
Mimi huwezi ni blame. Mimi huwezi ni blame. Na si kumtuma.
Sasa singeenda kama sijakuinform, ningeenda.
Ulikuwa umevalia hivyo uende?
Unaona? Mimi nilikuwa nimetoka. Unaona?
Hiyo achana nayo.
Kitu iko,
Hiyo nimekuambia cool down. Mimi hii maneno tutamaliza personally. This time round,
unajua kitu moja na your wife, nikwambie ukweli.
this time round nitamkanyagia chini kabisa.
Akona kitu inaitwa macho yako. Sasa utamkanyagia na umeshindwa.
Si vita, si vita.
Bro. Utamfanyia nini? Utamfanyia nini? Ndio amekupigia. Chukua.
Ongea.
Fanya hivi, acha kujipea stress. Unajua hata hujapona, imagine sasa umeanza kupewa stress tena na huyu Je. Wewe kuja kwa nyumba tuongee, wacha na mambo mingi. Unajua sasa wanataka tu kukupoteza kwa amani.
Napigiwa simu nikiwa OC, hata madawa sijamaliza, napigiwa simu nikiwa OC, naelezewa vitu zingine za ujinga kama hizo.
Ndio nakwambia hawataki kukuona ukiwa na amani, hawataki kuona tukiwa na furaha. Hebu imagine hujamaliza hata dawa.
Wewe ndio hutaki kuniona na amani wewe. Wewe ndio hutaki kuniona na amani wewe.
Ah, sasa mimi sitaki kuona na amani aje. Mimi maana nilikuletea makesi ndani ya nyumba. Sio ndio wanakutafuta ndio kupigia simu asubuhi na mapema hata hujakula.
Ulikuwa umekuja kuvuruga kwa nini?
Yoyote tayari amekutoa ndani.
Na kuuliza kwani kwa Jane ndio ilikuwa rest in place. Si ungeenda kwa nyumba, kwa nini ulipitia? Kwa nini ulikuja nini? Kwa nini ulikuja kumsumbua?
Hiyo lazima ilikuwa lazima nirudie hapo.
Unakuja kumwarasi kwaka kama wewe nani?
Hata ilikuwa lazima nirudie hapo.
Na wewe si hata wewe na wewe
Na hata wache hapo peke yake. Hata kwa Mama Gift nitafika kuwaonyesha kana kwamba nilitoka.
mlishinda na huyo mtu na soja.
Juu furaha yao walikuwa wanatakanga tu nikae ndani. Sasa nilikuja kumprovia mimi niko na right ya kuishi hii Kenya. Asome hii Kenya ni yake, Kenya ni ya kila mtu.
Hata nikikukujia, sikiza,
Kama watu wanatoka Amerika wanakuja wanakaa Kenya, na mbona Kenya wametoka pale Uganda, hata mtu anavuka boda na mguu.
nakwambia nikikukujia hata okay, umenikumbusha.
Mwambie Kenya.
Unajua ile maombi wewe, unajua ile maombi wewe naombewa juu yako wewe. Na ukiwa na hiyo ujinga wewe.
Maombi. Hata mimi naombanga Mungu, kwani wao ndio wanaombanga Mungu, kwani Mungu ni wangapi?
Nakuuliza, unajua ile maombi naombewa.
Na uzuri ya Mungu anasikizanga maombi ya kila mtu, hata mimi ananisikiza.
Mm.
Yeah.
Unasikiza?
Mwambie hii Kenya ni ya kila mtu, lakini pia ma prisoners wako kwa hii Kenya.
Wewe funga mdomo, wewe funga mdomo kwanza wewe.
Madam, saa hizi ingekuwa si bwana yako, saa hizi ungekuwa unaongea mahali pengine.
Kwani ukinyamaza unaumia, uko na vidonda kwa mdomo.
Na usifikirie sina connection venye unasemanga.
Sasa nikwambia tia bidii, tia bidii ya vitina, najua unakulanga vitina, tia bidii ya vitina.
Kamacha unataka kurudi huko? Kamacha.
Yes babe.
Vile unataka kurudi huko?
Hapana babe.
Mm?
Fanya hivi, kuja hata tuongelee kwa nyumba. Huyu jamaa nataka tukusikiza venye nitaongea.
Hakuna kuongea, tunaongea. Okay, nataka huyo Shem alafu huyo Masi.
Mm. Sasa Masi mimi sina penye nitamtoa. Hiyo Masi kama unamtaka itabidi uulize kina Mama Gift. Juu wao ndio wanajua kwenye walimtoa last time. Na mimi tuliwachana na Masi tukiwa ndani. Wewe venye ulikuja kunitoa ndani, so ulinitoa peke yangu. Masi ulimtoa, si mlimwacha huko.
Hata nikafake nikasema mimi ndio nilikunywa dawa. Na mnajua venye hiyo dawa, huyo Masi alielezea venye dawa ilinikujia. Nikafake nikasema mimi ndio nilikunywa dawa. Ndio wewe usaidike. Kama ningeshikwa, kama ningeachwa ndani, eh? Na wenye nilikuwa naelezea kama nini ningeachwa ndani.
Sasa kama Masi ndiye anajua venye ulikunywa dawa basi sio endelee, so chukue Masi arudishwe ndani. Wewe mbona ulikuwa unakubali kana kwamba wewe ndio ulijipea dawa na unajua vizuri sio wewe.
Mm?
Kwa hivyo wewe na Masi ndio mnajua juu mlikuwa na Masi, mimi sikuwa na nyinyi.
Kamacha unajua niko na issues mingi na wewe sana.
Haina shida babe, wewe kama mtu kwa nyumba, hebu kuja tu kufanya.
Aje nikuje kwa nyumba
Kuja tu kwa nyumba. Sasa najua unawekwa vitina ndio sikuje kwa nyumba. Hiyo ni vitina unawekwa ndio usirudi kwa nyumba.
na ujipange.
Giniona ile kinyangaliko yake ilikuwa inalia, ilikuwa inalia.
Na kuja na yeye.
Haina shida, simu kuje.
Kwa hivyo nataka huyo Shem na huyo Masi.
Haina shida. Sasa tena mtaki DNA.
No.
Nakwambia mmechanganyikiwa. We, hata sasa mtaki DNA.
Nasikia.
DNA na unataka si mimi.
Sasa sasa nataka Shem, na mkipata na Shem akiwaambia mtoto sio wake mtafanya? Si mfanye tu DNA, ama ni pesa imekosekana naweza wapea loan.
Mm?
Kama ni pesa imekosekana mimi naweza omba loan.
Hiyo nguvu ya kusema hivyo umetoa wapi?
Pesa.
Nguvu ya kusema hivyo umetoa wapi?
Kwa sababu mimi najua hapo penye huko unawekwa vitina, unawekwa vitina na huyo director, lakini ambia kwake kwangu, mwambie kwangu yeye ni kitu kidogo. Huyu ni kitu kidogo sana kwangu.
Nakwambia in the next 1 hour unitafutie huyo Shem na huyo Masi.
Nimekwambia na Baba Zawadi hata mwenyewe unajua, lakini ambia huyu director
Hao ndio watakuwa summary kwa kila kitu.
kwangu yeye ni kitu kidogo.
Mm.
Na nikimwambia venye anatoshana kwangu ni kitu kadogo sana. Ni ile tu siwezi nikamwambia.
Mm. Bado unaendelea na kumwarasi, unaendelea na kuongea venye unataka.
By the way, mimi siwezi mdanganya, kwangu yeye ni kitu kidogo sana.
Mm. Nitakutetea.
Hata utamtetea ni sawa.
Niruhusu ni deal na hii kesi kivyangu. Venye tu nilikuwa nimeamua kuenda kufanya.
Huyu mtu kwani alimeza sumu?
Ni mke wako.
Hmm?
Ni mke wako.
Ni bibi yangu lakini sikuwa najua hivyo.
Ukisikia tu anaendewa vibaya, uko wa kwanza kumsaidia. Na akifika unaanza kucomplain. Albanas, ushakaa chini ukajiangalia hivi na statement zako tatu hivi ukaangalia kama zinafanana zote.
Mimi nakwambia nilikuwa naona kama kuna mtu.
Mara ya kwanza, oh, akananipea stress, nimedunga mashindano kidogo kidogo naenda kumtoa ndani, kidogo kidogo nimemtoa ndani, kidogo kidogo Shem ni nani?
Hmm? Sasa unajua mimi haja kubwa yangu ilikuwa mtoto. Ilikuwa mtoto kwanza apate ile nini yake, ile afya yake ya kawaida. Yule mtoto akianza kushinda kwa sijui baby care hizo ma daycare, ataendelea na kuumia. Na mama yake yuko hai. Atafikiriaje? Akiwa mkubwa atasema nini? Eh? Juu hata wewe hebu fikiria kitu kama hiyo.
Kama jana nahitaji kufunza lesson moja.
Pia akiwa free ni sawa.
Acha tupambane na yeye akiwa nje. Saa hii kitu imefika pale kwa inakuja kufika mwisho kilele pale. Na mimi ndio najua venye nitaifikisha.
Kitu gani hiyo?
Nakwambia mimi ndio nitajua. Huyu mwanamke kwenye nitamuweka mimi. Imefika to an extent anakuja kwako. Yaani nimemtoa ndani, nimempatia hizo restrictions.
Sasa mimi ndo nakuuliza.
Nimemwambia akae kwa nyumba, hata sitaki aonekane huku kando kando hivi. Si maneno yote ishatamba. Sikuwa nataka aonekane huku. Alafu to wasn't the matter mwenye amemsaidia. Na imagine kama hiyo siku nilitoka hapa nikakwambia namuendea, kama ungepigia hao maaskari waambie what nini. Mimi sikatai umenisaidia.
Kitu unafaa ujue bro.
Okay, sorry on our behalf.
Kitu unafaa ujue ni moja. Ukishindia kumtetea kila wakati, hatawahi kusupport, hatawahi change.
Na sasa si
Kuna kitu mamako alisema, hatawahi simama na wewe mpaka uchange. And I think she is right.
leo mtaniona kwa
Kuna vitu mbili tatu unafanya makosa na uelewi.
today you will see me in my true colors. But then kama hamjainiona, utaniona hata wewe. Utaniona in my true colors. Nipate huyo jamaa huyo. Na kuna app ingine uliniambia nini? Unawekanga kwa simu kiasi ya kwamba huwezi futa nini, huwezi delete messages. You have it.
Iko.
So the moment I install it, I'll be able to see even the messages he has been sending.
Siwezi kosa. Yeah. Za kitambo maybe unaweza kosa, lakini za recently unaweza pata.
Recently kama lini sasa?
2 days hivi, 3 days, one week.
Months ama years?
1 week.
Weeks.
From weeks.
Juu nataka kujua kama hii ni kitu ilianza kitambo ama ni kitu imeanza juzi juzi. And I suspect.
Supate shem mwenyewe ndio ujue. Kasi mnasikia mnasema ni mjamaa wa huko.
Unajua huyu si mtu unaweza force ati usanitize simu yake ati huyu atakuja kama amejipanga, anaweza kuwa amefuta kila kitu. Hata hatuwezi anza una install kwa simu yake, si ndio? So hawezi kubali vitu kama hizo.
Si tunampeleka.
Sasa hiyo ni kuvunja vunja tu, anielezee what has been happening.
Kuna law. So maybe unaweza tumia law then you ask questions. Mimi sipendi kuforce. Teo nini na nini, but we can use hivi.
Wanifuata sheria?
Akili iko.
Okay.
Sawa.
Okay.
But nimekuuliza kitu moja. So saa hizi nisiende polisi ku report nini.
Niulize. Polisi gani sasa? Tumemaliza mambo ya polisi. Suppose, oh.
Niashue kitu moja. Sitaiona kamacha pale tena. Na nikimuona saa hii, nisideal na wewe anything, nisikwambie anything. Na ukisikia kesi iko mbele, usishughulike. Bora tu umesikia ni yeye mwenyewe ameniattack, si mimi. Sawa? Are we good?
Aya, tena ongea na soja wako. Mwambie angalie hiyo.
Mimi sitasumbua. Pia huyu soja si mimi peke yake ninakaa kwa hii plot. Kuna watu wengi sana wanakaa hapa. So, sitaki nimsumbue.
The moment akimuona hivi, never never asimkubalie kuingia ndani.
Si ati in the moment, yeah, hajai mkubalia. That's why kamacha alikuja hapa amevaa kama sijui nani.
Kwa hivyo in short, asiwahi kuja huku.
Unaona?
Hiyo haiwezi nishinda hiyo.
That's all.
Hiyo haiwezi nishinda hiyo. Na in case ukimuona hivyo, mrudishe huko. Nimekupatia ruhusa. Mimi nimechoka ya kutosha.
Sina maneno mengine ya kusema. Sawa sawa. Asante kwa kukam. Shukran.
Pia wewe umenisaidia.
Sawa, ndo kashukuru.
Sasa ningekuwa na maneno mengine ya kwenda kukuambia polisi, oh ati kulienda, oh ati si watanizoea. Na ni pesa nimetumia. Wasi ndio hii nimelipiwa na Mama Gift. Si uliona hata wewe.
Na ukakosa kumshukuru.
The bill was cleared by Mama Gift.
Na ukakosa kumshukuru.
Nilimshukuru.
Unajua kuna msemo unasema asante ya punda ni mateke.
Nilimshukuru.
Ulimshukuru na nini? Kumwambia akutafutie mama Gift, mama Zawadi. Hiyo ndio ilikuwa kumshukuru.
Sometimes tuongee reality saa ingine.
Sasa kuitana, unajua si kuwa kwa nini? Si kuwa najisikia. Sasa kuitana mama Zawadi.
Au kuitana uliitana, si hatuna shida na vile uliitana ukuwa ujisikii. But sasa after hapo umekasirika pale unaletea, yani unakataa kutoka hospitali mpaka uone kamacha.
Je,
Kwa bro, mimi nikwambia saa ingine tembelea maombi.
kuna kitu kingine pia wewe kama mwanaume kuna kitu.
Tembelea maombi. Tembelea maombi ndugu yangu. Maombi itakusaidia.
Kwa hivyo unataka kuniambia I'm not in my real senses, unataka kuniambia hivyo?
Saa ingine unafanya vitu zingine zinakaa abnormal. Sijakwambia we ni abnormal, lakini nimekwambia sometimes reaction zako.
Okay, my action, eh? Lakini mimi si wazimu. Mimi si wazimu.
Kati tuendelee kuongea na ndugu yangu hapa, mimi sina maneno mengine. Asante sana kwa kukuja. Shukran. One Kenya, one love.